Jamani, mbona hatuelewi, mnatutembezea milanga tu, maanake nini sasa?
Ah, kwa nini tunawapiga? Yaani hamjui kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu hamna hata aibu, mmekaa mnakula hadharani ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sisi ni Wakristo, mngetuuliza kwanza, sio kufika mnatupiga kama ngoma.
Ah, vipi hawa?
Hawa vipi?
Kwa hiyo nyinyi Wakristo.
Si Wakristo ndio. Mimi naitwa Nyawawa, jina la ubatizo naitwa Herode. Nasali hapo Katoliki hapo, mimi ni Mkristo.
Mimi naitwa Nyau. Jina langu la Kikristo naitwa Zakayo. Nasali hapa Roman Pentecost hapa. Ni saa zaka natoa. Unavyoniona hapa ni juma ngapi tunaenda tunapaka majivu, ishara msalaba napiga. Vile siku nyingine tunasali rozari na hata kwenye msiba wa mheshimiwa na nini nimehudhuria safi tu.
Mimi ninachojua na Wakristo nao wamefunga kwa Kwaresma. Nyie mjafunga mbona?
Wakristo wamefunga nao.
Mimi sijui, ndo najulia hapa.
Oh, basi sawa. Nipe kama nusu saa hivi nitakuwa hapo. Nikubebee nini? Ah, okay, sawa, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Ah, okay. Ah, usijali, nitapitia hapo kwenye hivyo viwanja hapo ili tuje kuangalia kwa pamoja. Ah, okay, sawa. Basi nikitoka hapo nitapitia hapo kwenye hicho kiwanja hapo niweze kuangalia. Ah, mke wangu huyo.
Mume wangu.
Naona maandalizi ya futari tena. Na hivi ndivyo mwanamke wa Kiislamu unapaswa kuwa. Hakika mke wangu umependeza sana. Yaani popote pale najivunia kwenda na wewe.
Asante mume wangu. Sasa naenda sokoni na najua kabisa futari unayopenda. Naenda kukununulia magimbi pamoja na matunda ya juisi.
Hapo kwenye juisi hapo. Usisahau ile juisi nzito nzito ile juisi ya parachichi. Alafu hapa kunakuwa na kigimbi, pale kuna kitambi, huku sijui kuna kisambusa, kule kuna kikababu, huku kuna kishawarma, tunakuwa tunapiga ile solo ile wanaita draft.
Tatu natoboa.
Kazi. Nani anko, mimi ni nani Freemason.
Freemason ni dini gani? Mimi najua kuna dini mbili, Wakristo na Waislamu. Hiyo Freemason ya kwako peke yako. Alafu wewe si Hussein wewe? Na babako anaitwa Sadiki.
Mambo ya kujuana sasa. Mimi familia nishaga ikataga. Nilikataga kuanzia zamani, nikaanzisha familia yangu.
Wewe walikutenga na familia yako.
Astaghfirullah, Sheikh. Ah!
Aya.
Sheikh Hassan.
Mashe, mimi hapa anasema ukweli. Mimi hapa ni Muislamu naitwa Juma. Ila mashe, kweli kwa umri wangu nitaweza kufunga kweli?
Kwa hiyo wewe huo mwili wako ndio unatafuta sababu usifunge, si ndio? Na sheria ya dini inasema kama una dharura huwezi kufunga, unatakiwa ulie ndani ujifiche, sio hadharani kama hivi. Sawa?
Hapa ndo ameniponza.
Mimi kujiliza liza sana dini nini?
Ogopa hiyo.
Ah, basi sawa.
Sasa kuna jambo nahitaji tuongee kidogo. Mimi kuna safari kidogo nimeipata.
Safari? Safari gani tena hiyo?
Mimi ni miongoni mwa vijana waliochaguliwa kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya kuinusuru dini yetu ya Kiislamu. Hivyo ninaweza nikakaa kule kati ya wiki 2 mpaka wiki 3. Hivyo naomba uniombee dua na kheri mke wangu.
Jihadi?
Mbona umetaja jambo kubwa sana hilo mume wangu? Kwa hiyo Tanzania nzima na mikoa yake 32 hao mashehe hawajaona vijana wenye nguvu wa kwenda kupigania jihadi mpaka wakuchague wewe.
Mke wangu, hata mtume wetu Muhammad anasema wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, maana huenda hao wanaowadharau wakawa bora kuliko wao. Na vile vile hata wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Sasa huwezi kujua wao wameona nini kwangu mpaka wakaniteua nikaiwakilishe nchi yangu. Hivyo mke wangu, naomba baraka zako, huenda funga yangu ikawa bora sana huko niendako.
Wakione kitu gani? Utafungia hapa mpaka Ramadhani inakwisha. Sasa basi, naenda kununua futari nipike ule. Ole wako utoe miguu yako hapa ndani.
Wewe ndiye umetununulie vitu hapa.
Bongo nyama na manua.
Ah! Sheikh Ramadhan, hadi wewe unajua wewe jina lako linaendana na huu mfungo wa Ramadhani. Lakini cha ajabu ndio unakuwa kiongozi wa Makobe. Au tukute Makobe?
Ah. Mwarabu nakukumbuka. Sema sasa mimi nilisilimu. Anasema Juliama nani kipindi kile. Nini silimu sasa hivi ndio nimekuja huku. Upande wa ni wanaosali sali Rosario.
Astaghfirullah, umesilimu wakati wewe ndio ulikuwa Muislamu. Tulikuwa tunasoma wote madrasa pale. Sema kipindi kile nyumba yenu ile ikapata matatizo mkahama. Sheikh, hao wote Waislamu hao wanatuchezea akili zetu tuwanyoshe.
Mbona daku tunakula wote na tunanuia wote na jioni tunafuturu wote, futari hamtaki iwakose, kumbe wenzangu Makobe, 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 Makobe. Ah, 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 msione sijafunga.
Mbona safari ya ghafla? Wapi tena?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mke wangu, unajua mimi nina vidonda vya tumbo. Siwezi kufunga kabisa. Bwana nikwambie ukweli, kwa kuficha ficha nikaanza kunywa maji chooni. Kwa hiyo nimeona ni heri niondoke hapa niende nyumbani kwa mama yangu. Anaweza kanilisha vizuri, akanonia huruma mwanawe kwa hivi vidonda. Vinauma kweli mke wangu, astaghfirullah.
Hivyo vidonda vya tumbo vimeanza lini? Humu ndani kila siku tunapika maharage. Nikienda sokoni unafanya kuniagizia pilipili. Haya, hivyo vidonda vya tumbo vimetoka wapi?
Kwa hiyo mtu akiwa na vidonda vya tumbo asiseme au? Au dhambi kusema kwa vidonda vya tumbo?
Sasa wewe unachokitafuta utakipata. Naenda kumwambia shehe wako sasa hivi kwamba mimi humu ndani naishi na kobe.
Samahani. Naomba usifike huko. Mimi naheshimika hapa mtaani. Akitoka ule shehe ni mimi nafuata. Alafu ndio maana nilivyokuwa nakuoa tukaambia siri za ndani ziwe za ndani. Wewe kwani unataka uzipeleke nje? Eh?
Siri hiyo siri gani? Yaani unamwasi Mwenyezi Mungu, afu unasema nikutunzie siri. Kama ndio hivyo mimi nigee talaka yangu niondoke.
Mke wangu usifike huko. Ndio maana kuna ile hadithi inasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kwa hiyo mimi nitafunga nitapata afya. Unaweza kushangaa Mwenyezi Mungu akafanya wepesi yake akasafisha vidonda vya tumbo vyote vikatoka inshallah. Tuseme inshallah. Alhamdulillah. Sasa mke wangu, alafu kuna ile kaswida inasema utakwenda peke yako kaburini ukakae, uende ukalale chini adhabu ikukae.
Haya basi sawa, nenda ndani kapumzike.
Mke wangu, mbona nifukuza hivyo? Hebu nifukuze kimahaba, mimi ni mumeo. Niambie tu, nenda kapumzike mume wangu.
Naona muda wa kwenda msikitini umefika. Haya, nenda msikitini ukafanye ibada.
Alhamdulillah, ama kweli nimejua kuchagua mke wangu. Wanawake kama nyinyi wema wanaohamasisha waume zao kwenda kuswali msikitini ni wachache sana katika dunia hii. Nahisi umebakia peke yako mke wangu. Basi inshallah mke wangu, acha mimi niende nikajiandae kidogo na ibada. Nitakuombea dua inshallah.
Kondakta demu katikati, wakikosa kula wao wanakula nyasi, uona kunja sura imekunjana kachapati. Mnafiki amekuja nataka simu tu chati chogo chuma kachandala kinona na gwaya gwaya we nyota kaenda kulala we molo na damu mbaya wage wage unachachawa duli kiba unapagawa ngoma zako unaona mbaya ubaya ubaya mageto na mchumba na kuluma na pendeza wakitoa mashati na tamani kulicheza si unacheza fanya kama una densa. Naitwa Sam Magoli sometime winga teleza.
Umeua sana mwanangu.
Baridi bisela.
Twende 45.
Asa mwanangu, naona umo kwenye singeli, umo umenichapa. Mimi namrudisha bibi enzi zake sasa.
Twende ground nichape kizungu sasa.
Najuta likinda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yako na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Mtihani ushe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mafanikio ya mwanadamu ni hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya dini kamili. Na dini kamili ni kufuata hukumu na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini mmekaa hapa na kutumia mihadarati?
Mnazungumzia mihadarati? Hivi nyie mnawaelewa? Kwanza uko ahera nani alufika akapaona mpaka mkaja kuleta hapa ushuhuda? Eti mnazungumzia kuhusu mafanikio ya makaburini. Mafanikio gani? Mafanikio ya kaburini ukifa na habari yako imeisha.
Mke wangu, nimejaribu kuvumilia na kupotezea lakini nimeshindwa. Hali yangu hapa mimi ni tabani. Naomba basi.
Mume wangu, lakini kumbuka mimi nimefunga. Alafu sitoshe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dini yetu hairuhusu kukutana kimwili mchana. Kwa hiyo kama hutojali, naomba uvute subra.
Hapo ndipo mimi na wewe tunapopishana Kiswahili. Ninapokuelekeza mimi kama mmeo hutaki kunisikiliza. Hivi mimi nimekuwa uje hapa kunizalia ufanye kazi. Na kazi moja hapo ndo hii ambayo saizi nakwambia. Unataka mimi haja zangu niende nikatimize wapi? Kama wewe mke wangu usiponitimizia. Umefunga kitu gani? Kwani inazuia nini sasa? Eh? Jaribu basi kujikaza na wewe. Acha hizo bwana.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini siku zote subra ni ibada. Hebu acha nikupe kisa kidogo. Kulikuwa na mume aliyempenda sana mke wake. Ilipofika Ramadhani, alijistiri na kumheshimu mke wake mchana. Usiku walipokutana kwa halali, mapenzi yao yalikuwa yenye baraka zaidi, kwa sababu waliheshimu mipaka ya dini. Hata Mwenyezi Mungu anasema, Inna Allaha maswabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri.
Wewe, hebu nisikilize kwa makini. Hizo hadithi zako mimi sitaki kuzisikia. Nimeshakwambia nataka. Alafu naniletea hadithi za ajabu. Kwani unafikiri kwamba ukinipa unapungukiwa nini? Eh? Natoa kauli ya mwisho, unanipa unipe?
Sikupi, kwa sababu hata dini yenyewe hairuhusu.
Hebu acha bwana mambo. Huu muda ndio wenyewe sasa.
Yaani imekatia hapo. Mnadanganywa danganywa huko, mnakuja kutuletea si mambo yenu hapa ya propaganda.
Wewe kwanza, sisi msitufokee wala msituchambe, kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwakumbusha kama Mwenyezi Mungu alivyosema, na tuwakumbushe. Hakika ukumbusho utamfaa mwenye kuamini. Sasa inakuwaje sisi tumekuja kwa nia nzuri, nia ya kuja kuelimisha, afu nyinyi mnatujibu mnavyotaka? Hivi kwa mfano miongoni mwetu sisi hapa mmoja wetu ndo akafariki leo, tutaenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Na ikiwemo hata kwenye mwezi wa kutubia, sisi ndo kwanza tupo kwenye maasi. Hem, tujitafakari ndugu zangu.
Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema.
Nisikilize wewe mezalula. Oya, ukikumbuka wewe tu inatosha, sio lazima utukumbushe na sisi. Sijui umenielewa? Oya Mwarabu, hizo habari sisi tushasikia, tukiamua tutaenda, tukiamua tuende.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza bangi na pombe kwa sababu inaharibu akili. Ametutofautisha sisi binadamu na wanyama. Kwa hiyo ukitumia mihadarati unaenda kuwa mnyama, huna aibu, unaweza kufanya chochote, unaweza kuvua nguo, ukajisaidia hadharani. Alafu kitu ambacho sitokijua, kufunga ni lazima, ni wajibu kwa kila muumini mwenye akili timamu.
Lazima afunge. Na kama una dharura au udhuru yoyote inayokusababisha usifunge, hutaki kuonesha mbele za watu kama hivi. Unatakiwa ujifungie ndani uendelee na mambo yako.
Kwa hiyo ndio hivyo mdogo wangu. Yaani mambo ananifanyia shemeji yako ni makubwa sana kiasi cha kwamba nashindwa hata kuvumilia.
Kweli wahenga wanasema mzania ndiye kumbe sie. Kwa vile shemeji anavotoka, amechomekea, amevaa vizuri, perfume ananukia, nguo upanga umekaa vizuri, ndo anafanya matendo kama hayo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Dunia simama nishuke. Kuulize swali. Yeye afungi?
Yaani ni bora angekuwa anafunga. Yaani kiufupi ni hafungi. Yaani haeleweki hata yeye ni dini gani. Ni mpagani, ni Muislamu, ni Mkristo. Yaani ni mtihani mtupu. Inafika stage nataka kwenda sehemu nashindwa hata kumtambulisha kama yule ni mume wangu. Ni ana mambo ya ajabu ya ajabu ya ajabu mfano hakuna.
Mvumilie lakini dada, maana nyie mnapendana, alafu isitoshe wahenga wanasema wawili wakipendana shika jembe ukalime. Kwa hiyo si hatuwezi kuingilia masuala yenu. Wewe ndio kumbadilisha mume wako. Kaa naye, ongea naye, mbadilishe, huenda atakuelewa.
Vipo vya kuvumilia, lakini sio kwa mume wangu. Yaani mume wangu mimi ni changamoto mdogo wangu. Anakuwa ananifanyia matukio kiasi cha kwamba mimi nabaki ninaumia. Unajua ninaumia? Nikikwambia naumia kuwa namaanisha nimechoka mimi, nimechoka.
Pole sana lakini vumilia.
Yaani leo ungejua shemeji yako mambo ananifanyia. Inafika stage hata kukuhadisia mdogo wangu mimi nashindwa.
Mwarabu, acha kutuchanganya bwana.
Kwanza kuna kitu mimi sijakielewa hapa. Hivi huyu ni wa kiume au wa kike?
Umeanza kuchanganyikiwa? Kwani mimi sieleweki? Mimi jinsia mbili zote ninazo. Wewe sema unaitaka ipi?
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Huu msiba huu
tena mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlani mwanamke anaojifananisha na mwanaume.
Na mwanaume anayejifananisha na mwanamke pia.
Naam. Alafu wewe si mzee kabisa wewe.
Mtu mzima nimemzaa mamako. Ni bado mbichi, unioni?
Subhanallah, mtihani sana shehe wangu.
Hii kazi kweli.
Yaani mzee kwa huo umri wako sasa hivi utakiwa upo nyumbani afanya ibada. Maana muda wote ule Zaira anaweza akakuchukua. Na kushangaa cha ajabu umekuja na kaba maskani unavuta mibangi tuna watoto wadogo.
Lakini pia mimi nadhani wazee kama hawa ndio wenye mchango mdogo sana kwenye jamii. Kwa sababu baada yeye akaya shauri vijana waweze kuongoka, ndo kwanza yuko na wakati. Vijana wanaimba, yeye anapiga makofi. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
We Mwarabu na wewe mwenzio, nendeni msikitini mmechelewa.
Sisi hatujakuja kuwalazimisha wala kuja kuwachamba kama walivyosema. Tumekuja tu kuwakumbusha. Lakini pia shehe, tumeambiwa kwamba muda mwingine watu wakipotea ni sawa kuwaambia au kutokuwaambia. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka hapa sisi jukumu letu tayari limeshafika.
Tena bibi, shukuru umekutana na sisi mashehe. Wangekuja askari kwa kukamata kwa kuweka ndani kule, ungekufa kwa joto la mnena. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msione sijafunga mwenzenu, kazi yangu ngumu. Msione sijafunga mwenzenu, natumia dozi.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje Bisela?
Amesha tukatia stimu. Bwawa limeingia ruba. Wewe shika buku lako na wewe shika buku lako.